Sala ziko sampuli nyingi. Nimalize kwa kusema jambo moja, na hii ni zawadi ya leo katika hafla hii, tusemeni inshallah. Sala ni nyingi, chukua sala mbili. Kuna salatul haja, mabwana, salatul haja. Siku anatoka Isra, alipokuja na ibada ya sala, Waislamu walipika, walishangilia, walirukaruka huko mtaani. Watu wakauliza, mbona masahaba wanafurahi namna hii? Asema wameletewa funguo za kuchuma wanachokitaka kutoka kwa Allah. Mabwana, kupitia safari ya Isra, naomba kila mmoja nimpe funguo. Wallahi, anahitaji gari atapata, ana madeni ataondoka, ana lolote, na yakini sana juu ya hili. Lakini iwe sala kweli, isiwe chwala, iwe sala, sala yenye roho. Sala zetu hazina utulivu. Siku nilishangaa sana mimi msikitini, nilienda kusali msikiti fulani, imamu akawa anaita watu Allahu Akbar. Nikakutana na bwana mmoja ni mhadhiri, akawa anachukua udhu haraka haraka, atakakimbilia ile rakaa. Nikasema nikimaliza kusali tunamwambia bwana, sala hazikimbiliwi, sala huendewa bisakinati wal waqara, usikimbilie sala. Lakini kabla sijamfahamisha, Mola wake akamfahamisha mwenyewe. Msikiti ulikuwa na ardhi ya cement, haikuwepo tairi zilikuwa bado hazijaja kipindi hicho, ilikuwa cement. Wewe umetia maji miguu alafu unakimbia kwa cement, unategemea nini? Na alikuwa mnene, akaenda mbio, akaenda mbio, akaenda mbio msikitini pale. Mimi nishafunga sala, tumeitwa rukuu, namsikia anakimbia. Alipofika pale zile breki zikakataa, akaseleleka, na alikuwa kipande, akapiga mtama watu hawa, mtu wa mwanzo ti kifuani mwake, mtu wa pili ti kifuani mwake, na wale wasalina wakorofi, eti watu wamedondoka bado wamefunga swala, maliki yaumidini yake. Umeona? Sasa pembeni kuna mzee na sali naye, yule mzee tupo ndani ya sala, aliangusha kicheko cha hatari alafu hajaachia sala, maliki yaumidini, akawa anacheka mpaka anaruku, anacheka mpaka anatoa salamu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaykum. Huu si mtihani huu? Hizi ni sala za mtihani wa hali ya juu sana.